Ya, ebana, hii ni Mauzo Classic TV, niite Jijolino Star Lens aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Na leo nipo zangu kitaa napiga story na Mr. Pouling ambaye ni mchezaji wa KM Tetezi, na nimeona ni bora tupige naye story kuhusiana na kile ambacho yeye anakifanya kwenye soka la hapa nyumbani. Ebana, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mambo yanaenda Ebana, wewe ukiwa uwanjani sometimes unaonekana kuwa kama mkubwa sana, lakini leo nimekuona kwa ukaribu umekuwa mdogo mdogo.
taratibu.
Ni tuseme kwamba jezi zinawafanya mnaonekana wakubwa au mnakuwa mpo kwenye mudi ya kazi zaidi?
Ah, mudi ya kazi.
Mudi ya kazi.
Ndio.
Na kwenye timu ya KM Tetezi tumeona kwamba mlijitahidi kwenye ligi nzima, lakini ikaja ikafika stage kwamba mmefungwa na R1, si ndio?
Ndio.
Udhaifu wenu ulikuwa ni nini hadi mkubali kichapo? Kwa sababu ligi iliyoisha tena nafikiri wao ndo waliwatoa, si ndio?
Ndio.
Udhaifu wenu wewe kama mchezaji ni upi ambao umeona kwenye timu yenu?
Yaani mimi kama mchezaji naweza nikaongelea udhaifu wetu ni baadhi ya uongozi.
Okay.
Hususan makocha. Ya. Maana mpira hapa kwetu kambini wageni hawachezi sana.
Okay.
Sio wenyeji ndo tunacheza, maana tushazoea game la kambini.
Okay.
Sasa kwenye timu letu udhaifu ulitokea upande wa wageni. Ya maana tunaandaa sisi mazoezi, unakuta tunafanya zoezi wiki nzima na siku za kutosha. Siku ya mechi ikifika, mchezaji ambaye anafika anafanya zoezi sijui ni siku mbili tu anacheza mechi. Sasa ukiangalia vizuri hizi mechi za KA R1 ni mechi kubwa. Ni dabi. Kwa mechi dabi kila sehemu ukiangalia vizuri ni mechi ambazo zinacheza wachezaji wazoefu. Ina maana uwe na uzoefu kwanza na mechi ile ndo unaweza ukafaa vizuri.
Okay.
Lakini ukiangalia vizuri hizi mechi mbili hapa R1 kama alituweza, alipata udhaifu kupitia tulikuwa na wageni wengi.
Okay.
Ina maana kwenye kikosi chetu tulikosa wale wazalendo wazoefu kwenye zile mechi.
Okay. Kitendo hicho kinakufanya wewe kufeel kwamba nani wa uongozi wenu labda ndo umeuza mechi kwa design hiyo au ni viongozi kutokujielewa?
Ukiangalia vizuri sio kuuza. Ni mazingira ya kambi. Maana kwa sasa hivi kambi kila timu tofauti na Etwale ndio timu ambayo haiko hivyo.
Okay.
Maana ukiangalia Etwale vizuri ni timu ambayo ina kocha ambaye anajielewa.
Okay.
Ina maana kocha aendeshwi na uongozi wa timu.
Okay.
Kocha anasimamia mchezaji ambaye ameandaa zoezi ndo anatakiwa kucheza mechi. Sasa sie pale kocha wetu au niseme makocha wetu walikuwa wanabebwa na uongozi.
Sawa.
Ina maana inafika kipindi kocha anaandaa kikosi, siku ya mechi kikosi ambao ameandaa nacho akichezi.
Okay.
Sasa hiyo ndio shida.
Sawa.
Ina maana
Na ni mchezaji gani wewe kwa upande wako ambao unamkubali sana kwenye timu hizi ambazo zinacheza hapa ligi ya hapa kwetu nyumbani Nyarugusu?
Kwa sasa hivi. Mchezaji ambao nilikuwa namkubali kwa sasa hivi hayupo kambini. Ya, najua kwenye ligi hii tulikuwa tuko naye.
Okay.
Ni mchezaji wa R1 Kisubi.
Kisubi.
Ya, alikuwa anavalia namba 3 mgongoni.
Tumeona kwamba ligi mmekuwa mkicheza mechi nyingi nzuri na mnapata matokeo mazuri, lakini inapofikia kwenye zile hatua za mtoano mnakuwa ni legelege. Tuseme kwamba hiyo kusema kwamba wachezaji wanaokuja wageni ndo wanawatoa nyie ambao mlitangulia kwenye mudi, au inakuwa tu ni kwamba hawajaelewa mfumo wa hizo dabi ambazo mnakuwa mnacheza kati yenu nyie na RN?
Yani hapo tatizo ni kutokuelewa na shida kubwa ni ajui kama ni dabi.
Okay.
Maana yeye anaingia tu uwanjani anajua ni mechi. Sasa kwa sisi ambao tunazoea zile dabi, tukiingia uwanjani hatuingiagi kwa kusema ni mechi tu, hapana.
Okay.
Tunaingiaga tunajua cha kwanza hii ni mechi, cha pili ni kama fainali, maana ni dabi. Alafu ukiangalia ukubwa wa R1 na Q1 Mtetezi zinakuwa ni mechi kubwa sana kambini.
Yeah.
Kwa hiyo mchezaji akiingia uwanjani upande wa R1 upande wa Q1 anaingia na hali tofauti.
Okay.
Kama anavyoingia na hali zingine kwenye mechi zingine.
Siku ambayo mlipata yale matokeo ya kusema kwamba mmefunga na R1 kwa ligi ambayo tumeiacha, si ndio? Wewe moyoni mwako ulifeel nini? Ulijisikiaje?
Kiukweli niliumia sana maana sikutegemea kwanza. Sikutegemea maana R1 yenyewe ndio kupata ushindi sasa kwa Q1 kwenye hizi mechi mbili hapa. Toka 2009 hii. Ya, ni kitu ambacho kiliniumiza.
Okay. Na baada ya mechi tukaona kwamba watu wamelaumu sana, mashabiki wakaenda hadi nyumbani kwa The Village na kwenda kufanya fujo kutaka kumpiga The Village. Hiyo kitu wewe kama mwanasoka unaona ni fair watu kufanya kitendo walichokifanya au walikosea?
Ya hapo kiukweli ni mashabiki. Najua mashabiki ndio wenye timu. Kwa kama walifika kwenye maamuzi hayo, ina maana walipata taarifa fulani. Ndio maana walifika kwenye hatua hii. Lakini kwa sio wachezaji sio vizuri. Ni vizuri ni mashabiki ndio wamefanya kitu kama hicho. Maana haiwezi katokea kwa mchezaji kutilia The Village fujo kisa mechi, hapana. Ni vizuri ni mashabiki, maana wenye timu ni mashabiki. Ndio.
Unafikiri timu yenu ifanye nini ili kuweza kuondokana na huu mkwamo ambao mara nyingi mnakutana nao hasa mkiwa kwenye dabi, mnakutana na Erewan iliwapiga ligi iliyopita na tena imewapiga? Unafikiri makocha wafanye nini ili kuweza kuondokana na situation kama hii?
Ya makocha wajitahidi tu kuandaa wachezaji vizuri, maana hizo ni mechi zinaleta changamoto sana kwenye timu. Ukiangalia vizuri hizo ni mechi mojawapo ambazo zinakuwa zinasababisha wadhamini waongezeke afu tena wadhamini wapungue. Sasa wadhamini wao wanapungua timu ikipata defeat.
Ya, sawa.
Yeah. Kwa wadhamini wanaongezeka timu ikipata ushindi. Kwa inaomba makocha wawe makini sana na mechi hizo, sababu hizo mechi ni mechi ambazo zinaleta faida kwenye timu afu tena zinatoa faida kwenye timu. Yeah.
Timu gani ambayo wewe unatamanigi kuichezea na ambao hujaichezea mpaka sasa?
Mpaka sasa D1.
Why D1 na sio Bilombe?
Bilombe sipendagi.
D1 kwa nini umechagua D1? Kwa nini umechagua D1 na isiwe timu nyingine yoyote?
Pale D1 nikiangalia vizuri baadhi ya wachezaji wengi pale hawanaga ujimimi. Ina maana ukikutana naye njiani, hata ukikutana naye kwenye mazoezi sehemu fulani fulani, huwa wanachangamka. Ya, wanachangamka na wewe. Yaani sasa ukiangalia Bilombe ina wachezaji ambao wanajikuta, yani utakuta mchezaji una kiwango kizuri kumzidia. Ila kisa hapo pale kwenye Bilombe anajiona kuwa yeye ni bora kuliko wewe. Kwa sasa hiyo hali kwangu ilinipatiaga picha mbaya.
Sawa.
Ndio.
Kati ya Bilombe na D1 ipi timu bora kwako ya muda wote?
Timu bora? Kwa muda wote ukweli ongelewa ni Bilombe tu. Ya, Bilombe.
Na ni tumezoea hapa kwetu kwamba wachezaji wanacheza football, si ndio? Na kuna baadhi ya wachezaji ambao tumeona wameanza kupata mafanikio kwenye kile ambacho wanakifanya, si ndio? Matarajio yako wewe kama mchezaji ambaye unakipiga hapa kwetu kati ni yapi kwa miaka ya mbeleni? Unajiona wapi?
Miaka ya mbeleni. Sema tu mpira wa kambini ndugu yangu, inaomba yani kwenye timu, tuseme kwa kwenye timu. Ukitaka kufanikiwa uwe kwanza na ndugu yako ambaye yuko mbele.
Sawa.
Ndiyo. Maana ni kweli mpira wa kambini sasa hivi unalipa, japokuwa sio ule mshahara kusema eti unapokea kwa mwezi, ila wachezaji kambini tuna faidi. Ya, tuna faidi. Kwa matarajio yangu mimi kama kwa sasa hivi kama naishi kambini mimi nina familia. Na mke na watoto wawili. Kwa sasa hivi ni mjamzito mke wangu. Ya. Kwa sasa hivi naishi kwa kutegemea kipaji changu cha mpira.
Sawa.
Ya. Kwa ni lazima niwe na matarajio mazuri kwenye kipaji changu.
Sawa.
Mimi natarajia tu kufanya mambo mengi. Maana kipaji ninacho na sifosi, ni cha familia.
Sawa.
Yeah.
Ebane, shemeji anakupa changamoto au ni mtu ambaye pia anachangiza sana kwenye hichi ambacho anakifanya?
Da, mke wangu. Yaani nikisema shabiki namba moja upande wangu anakuwa ni mke wangu. Maana nakumbuka mke wangu nikienda cheza mechi akiniambia leo mnapigwa, tunakuwa napigwa kabisa. Na akiambia leo mnapiga, huwa tunapiga.
Sawa.
Siwezi nikahesabu ni mechi ngapi, ila zinaweza zikawa hata zaidi ya 10. Yeah. Ina maana shabiki namba moja kabisa hapa kambini. Shabiki namba moja upande wangu ni mke wangu.
Ebane, wewe ambaye unafanya kitu alafu mke wako hajakusupport, bro, unafeli sana. Wanakwambia kwamba ujanja unaanzia ndani kwako. Unatakiwa mke wako ndo awe fans namba moja wa kile ambacho wewe unakifanya ili kuweza kufikisha kile ambacho ni kizuri kwa jamii au kuweza kukuza kipaji chako. Unawaambia nini vijana ambao ndo matarajio yao makubwa ni kuwa kama wewe?
Ya, inategemeana na mazingira ya mtu kwanza.
Okay.
Kwa vijana wenzangu wajitahidi tu kuangalia mbele. Maana ukiwa uko kwenye kipaji fulani, kwa kusema eti sijui mtu fulani wa nje sana akusupport ni vigumu. Afadhali ndani ya nyumba yako au tuseme ndani ya familia yako ndio kuwe wa kwanza kukusupport. Kwa hiyo vijana waangalie kushikamana na watu kwenye familia, au kama ni mke shikamana na mke wako ili awe support yako ya kwanza kwenye kazi yako.
Okay. Unawaambia nini wazazi ambao wanawakataza watoto wao kucheza mpira au kujihusisha na mambo yote ambao ni ya fun fun kama kipaji cha kuimba, mpira, dancers wale? Unawaambia nini wazazi kama hao? Wewe kama tayari wewe ni kioo cha jamii na unafanya mengi kwenye kambi yetu ya Nyarugusu.
Wazazi hao tuseme inategemeana na mazingira ya familia. Kwa ukipata mzazi kwenye familia yako ambao anakukataza kupambania kipaji chako, hapo itabidi tu ukae nao chini, maana sio vizuri. Ukiangalia vizuri dunia nzima sasa hivi vijana wengi tunaishi kupitia vipaji vyetu. Kwa hiyo kwa wale wazazi ambao wanakataza watoto wao kupambania vipaji vyao, waangalie mbele, waachane na mambo kama na hayo kabisa.
Sawa.
Haipendezi.
Neno moja kwa mashabiki zako wanaokutazama kupitia Mauzo Classic TV.
Nawapenda na wanijali.
Sawa. Waambie neno mashabiki wa KM Mtetezi, na wewe ukiwa ni miongoni mwa wale watu ambao mlipopigwa bwana walikuwemo. Waambie neno moja.
Mashabiki wa KM Mtetezi nitawaambia, kwanza nitawaomba mambo ya timu kufungwa, kupelekeana mavurugo, sijui kwa The Village, sijui kwa baadhi ya kiongozi fulani kwenye timu, waachane na mambo kama na hayo, maana ndo matokeo.
Sawa.
Na ukiangalia vizuri hata na si wachezaji watu tunaumia tukifungwa. Lakini hatufikia kwenye hatua ya kupelekea vurugo kwenye kijiji au kwenye kiongozi tumpelekee nani kelele, hamna. Kwa hiyo wajikaribishe tu, maana kwenye mechi matokeo huwa ni matatu. Kufunga, kufungwa na kudroni. Kwa hiyo ikitokea mmefungwa mnavumilia tu.
Sawa. Nitapenda ili tumalizie kabisa, nitapenda kufanya kitu kimoja kwamba nitakuwa nakuuliza mtu alafu unaniambia ni mtu wa design fulani kama umewahi kukutana naye, si ndio? Umewahi kukutana na Bwaja?
Bwaja? Ya, ndio nishakutana.
Ni mtu wa design gani?
Ule brother anaweza, maana najua nilikutana naye sijui, nakumbuka ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza kucheza na Bilombe. Bado kipindi hicho nilikuwa nipo Gisport. Ya. Brother anajua.
Tunaenda na mtu anaitwa Gatuso, unamfahamu?
Gatuso. Wagatuso ni wengi.
Gatuso Etwale.
Gatuso Etwale. Ya, namfahamu.
Ni mtu wa design gani?
Ule pale kwanza, cha kwanza ni mdogo wangu. Ya. Alafu cha pili ni golikipa bora tu. Anaweza, uwezo anao.
Sawa.
Ndiyo.
Mwene Bato, kipa ambaye mlikuwa mpo naye Gisporo kwa miaka mingi sana, ni mtu wa design gani?
Kipindi kile naweza nikasema alikuwa bora. Ila kwa kipindi hiki sijui kama naweza nikasemaje, maana si unajua wana ligi karibuni, yani kama sijakosea ni 3 au 4 washiriki.
Washiriki,
Ila kwa kipindi kile niko naye alikuwa ni bora. Ndio.
Okay. Bana, mimi niseme asante kwa muda wako ambao umetupatia leo Mauzo Classic TV, tumepiga story na wewe, au sio? Bana, hii ni Mauzo Classic TV. Ili uweze kupata updates za kijanja, usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Pia usikose kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata kile ambacho kinajiri kutoka hapa hapa Mauzo Classic TV. Kumbuka wajanja tumehamia kipande hii. Nyuma kamera ninaye Goldie ambaye ananifanya niweze kushine every day every time ambayo mimi na wewe tunaonana. Chao.